Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA leo Julai 25 mwaka 2024. Katika mitandao ya kijamii kuna sambaa taarifa katika picha mjongeo kuhusu kukosekana kwa huduma ya maji katika maliwato iliyochapishwa tarehe 24 Julai mwaka 2024 na abiria Dudubaya na Bushoke. Abiria hao walikuwa wanasafiri na ndege ya shirika la ndege la Kenya Airways kati ya saa 1 na saa 3 na dakika 50 usiku kupitia jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Mamlaka inapenda kufahamisha umma kuwa tarehe 24 Julai mwaka 2024 kulitokea leakage kwenye pampu moja ya maji safi katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius, na hivyo kutulazimu kubadili mfumo wa utoaji maji safi kwenda mfumo wa ziada wa maji safi, zoezi ambalo huchukua dakika 5 kukamilika. Wakati wa utekelezaji wa zoezi hili maji yalikuwa na presha ndogo, na baada ya zoezi kukamilika yalirudi katika presha inayofaa. Marekebisho na matengenezo ya mifumo, mitambo na huduma kama maji, umeme, viyoyozi na kadhalika katika jengo la tatu la abiria hurekebishwa mara moja na wataalamu wetu ambao wapo kazini masaa 24 ili kuhakikisha huduma zinatolewa katika viwango vinavyotakiwa. Imetolewa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA leo Julai 25 mwaka 2024.